Wafanyabiashara zaidi ya 600 wa soko la Kamkocheka lililopo Mbagala rangi tatu jijini Dar es Salaam wameendelea na biashara zao katika soko hilo ambalo liliteketea Jumanne wiki hii. Diwani wa kata hiyo amewahakikishia wafanyabiashara hao kuwa hakuna mtu atakayewaondoa katika eneo hilo, kauli ambayo inakinzana na agizo la awali la mkuu wa wilaya ya Temeke la kuwataka wapishe ukarabati wa soko hilo na kuhamia kwenye masoko mengine manane yaliyopo wilayani humo. Estabela Malisa amefika katika eneo hilo na hii hapa ni taarifa yake.
Ni mkusanyiko wa wafanyabiashara katika soko hili la Kamkocheka hapa Mbagala jijini Dar es Salaam, ambalo soko hili liliteketea na moto siku tatu zilizopita, na leo basi diwani wa kata hii amekuja kuzungumza nao na kuwataka basi waendelee kufanya biashara zao hapa hapa na wala sio kwenda katika masoko mengine.
Nimesema soko letu hili tupo nalo katika mpango mkakati wa kutengeneza soko zuri, lakini kipindi hiki wafanyabiashara wote wataendelea kufanya biashara hapa hapa, na ndio maana nikasema mimi kama mimi nitaangalia baada ya kupata ile orodha kama nitakuwa na uwezo wa kutoa 2x2 moja, ili mradi mtu aweke hata goli. Wanaotaka kujenga, mtu asije akajenga tena jengo la matofali.
Tunayo masoko mengine 8 ambayo yametengwa kwa ajili ya wafanyabiashara wote wafanya eneo hilo. Kuna soko la Kilamba ndani ya kata hii ya Charambe. Wafanyabiashara wote wa soko hili kesho wakubaliane kwenda kwenye masoko ambayo nimeyataja ili tuendelee na biashara.
Mwenyekiti wa soko hilo la Kamkocheka ameahidi kuwasajili wale wote ambao biashara zao zimeathiriwa na moto ili watu wengine wasitumie mwanya huo kujumuika na waliokumbwa na ajali hiyo ya moto.
Kwa vile mimi mwenyekiti na watendaji wangu tuna orodha ya wafanyabiashara ya kutosha kabisa, hakutakuwa na tatizo lolote. Hakuna mtu atakayedhulumiwa nafasi yake.
Taarifa rasmi za chanzo cha moto huo itatolewa baada ya uchunguzi kukamilika, ingawa taarifa za awali zilibainisha kuwa ajali hiyo ya moto ilitokana na hitilafu ya umeme. Hatua hiyo imepokelewa kwa furaha na wafanyabiashara wa soko hilo, huku wengine wakiendelea na ukarabati wa maeneo yao ya biashara. Biashara zimeanza kuendelea kama kawaida. Nitueleze, unajisikiaje kuendelea kubaki katika soko hili?
Tupo katika sehemu nzuri na hatuna pukushana, hatuna nani na watu.
Naifurahi tena nikapiga makofi hivi. Naifurahia sana sana sana. Tubaki hapa hapa.
Tunapohamishwa kwenda sehemu nyingine tunaona kama vile inakuwa tofauti kwa kweli yani.
Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.